In preparation for the celebrations of Kiswahili Day, which are scheduled for the 7th of July 2023, various partners from Mombasa's linguistic and cultural heritage have joined forces in a bid to ensure the commemoration's success. On 23rd November 2021, during its 41st member state session held in Paris, France, the United Nations Educational Science and Cultural Organization, UNESCO, proclaimed 7th July of each year as the World Kiswahili Language Day. This makes Kiswahili as the first African language to be feted by the United Nations. To commemorate this important day, the National Museums of Kenya, in collaboration with local community-based organizations and the Mombasa Old Town community at large, has started earlier preparations in organizing celebrations to mark the day.
Sote tuna lengo moja la kueneza na kusambaza lugha na utamaduni wa Kiswahili. Lakini tukaona kwamba hapa eneo la Pwani, ambapo ndipo kitovu cha lugha hii ya Kiswahili, lazima tuisherehekee kwa ukubwa zaidi.
Jambo la muhimu katika siku hii, tunakaribisha kila mtu kila pahali ili aje aonje, si katika ngoma peke yake, pia katika chakula, katika nyimbo, katika lugha, katika tasnia mbalimbali ambazo kwamba zinasherehesha lugha yetu na tamaduni zetu za Kiswahili.